Nini unalalamika? Kwa nini umeungana nao? Wao wameshindwa, ndio maana wewe umezaliwa. Sikiliza neno analosema Farao mpagani, anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Hauwezi kutafsiri ndoto kama huna Mungu ndani, kama huna roho wa Mungu ndani. Utachanganyikiwa kama wao, utaogelea kwenye magonjwa ya kansa kama wao, utaogelea kwenye kufukuzwa kama wao, utaogelea kwenye utasa kama wao. Ukiwa na roho wa Bwana, unayo mambo ambayo au unazo nguvu ambazo zinaweza kuleta majibu mahali ambapo majibu yamekosekana kwa muda mrefu. Usichukie hali mbaya uliyoikuta kwenye familia yenu, usiichukie, mshukuru Bwana kwa sababu kwa hali hiyo utaacha legacy duniani, utaacha kumbukumbu duniani. Wako wapi kina Yusufu kanisa kuu ambao Bwana amewapaka mafuta kutafsiri mambo magumu, kutafsiri yaliyoshindikana? Haukusoma tu kama wengine. Pole kama umeingia kwenye mkumbo wa digrii mchongo, inawezekana zipo. Sikia nikwambie, kuna sifa. Hautatafsiri mambo kirahisi, ziko sifa, sio kupita njia ya panya, ziko sifa. Watakukataa, watakutumbukiza shimoni, ni sifa. Mungu anapima quality ya uvumilivu. Watasema haolewi tena. Mungu anapima quality ya uvumilivu. Watasema hainuki tena. Mungu anapima viwango vya kuvumilia. Watasema huyu amefukuzwa nyumba ile, saa hii anatangatanga, alikuwa anasuka, saa hii ananyoa. Mungu anapima quality ya uvumilivu. Yusufu, usiogope. Kijana Mtanzania, usiogope. Umezaliwa wakati wa korona, hutakufa. Umebeba majibu. Umezaliwa wakati wa ukimwi, hutakufa. Umebeba majibu. Umezaliwa kwenye familia ambayo watu hawasalimiani, usichanganyikiwe. Umebeba majibu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Wakati Mungu ananipa huu ujumbe, niliwaona vijana na baba zao wamegeuziana migongo. Baba anaenda hivi, kijana anaenda hivi. Wamechoshwa, mioyo yao inavuja damu, hawajaungwa mkono, wamechanganyikiwa, hawaokoki, lakini wanaimba kwaya. Ni kwa sababu wamechanganyikiwa, wanaona kila kitu kigumu, wamedanganywa, wakaambiwa duniani maisha ni rahisi. Sikieni niwaambie, kina Yusufu hawapiti pepesi. Utamaliza shule hautaajiriwa, utaendelea kukaa, utashangaa unaendesha bodaboda. Mungu anapima quality ya uvumilivu, anataka aone utahongwa au utaendelea kumaintain kwamba ninatembea kwa ajili ya Bwana, niko tayari kwenda wa mguu mjini, lakini sitahongwa. Ah, sitahongwa, niko tayari ni haitabadilisha, haijalishi saa hii naongea na wewe, wamekudondoshea wapi? Na wakati mwingine waliokudondosha uliwaamini, uliwatafuta watu ukawaita baba kiroho, wakaishia kukutongoza. Sio mwisho wa ndoto yako. Ulijiunga na kwaya utumike, ukaishia kutongozwa na kila mtu. Sio mwisho wa ndoto yako. Ulisema kanisa kuu nitapata wokovu.